Basi niseme nini, enyi ndugu zangu, kuhusu upendo wake Yesu aliyotupenda wanadamu kwa gharama hii aliyoitoa iliyosababisha mateso katika maisha yake yote. Aliteseka Yesu kwa ajili yetu ili aweze kutupatanisha na Mungu tuliyemkosea. Ni huruma za ajabu alizonazo Yesu zilizosababisha aumizwe ili sisi tupate uzima. Kweli Yesu ni wa huruma, pendo lake ni la ajabu. Sijaona mwingine kama Yesu mwenye kuweka dhamana ya kifo. Kweli Yesu ni wa huruma, pendo lake ni la ajabu. Sijaona mwingine kama Yesu mwenye kuweka dhamana ya kifo. Alitoa uhai wake Yesu ili sisi tupate kuwa huru. Ni upendo wa Yesu umetufunika, ni neema ya Yesu imetufunika. Ni upendo wa Yesu umetufunika, ni neema ya Yesu imetufunika. Kama singekuwa Yesu wanadamu tunge, kama singekufia Yesu wanadamu tunge, kama singekuwa Yesu wanadamu tunge, kama singekufia Yesu wanadamu tunge. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yupo mtu aliye na akili. Wote wamepotoka, wameoza wote, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Yesu kwa huruma akaona atushukie ili atuokoe na ghadhabu ya Mungu. Nasema singekuwa Yesu wanadamu tunge, kama sio upendo wake wanadamu tunge, kama sio huruma zake wanadamu tunge. Nasema singekuwa Baba wanadamu tunge. Nimetambua kumcha Mungu, wale wanaomcha Mungu, kumbe chanzo cha maarifa, wale wanaomcha Bwana. Nimetambua kumcha Mungu, wale wanaomcha Mungu, kumbe chanzo cha maarifa, wale wanaomcha Bwana. Ni kweli kabisa, kumcha Mungu
Kwa sasa natuona kila tunachokifanya tukienda kanisani, kuimba tusengenya. Kwa sasa natuona kila tunachokifanya tukienda kanisani, kuimba tusengenya.
Kwa Yesu mwamba imara, kumbe wenzenu jamani, twende kwa Baba tukauone. Wenzenu kwa Baba, twende wote huko mbinguni.